Umeongea kama shabiki lakini pia kama Mtanzania wa kawaida. Umetaja ambao wamefanya vizuri, tumeanza na Diamond, tumeanza na Diamond, tukamtaja Aisha Buet pamoja na Shilole, Lulu Diva, umekula kuyo na vitu kama hivyo. Moja ya watu ambao pia watu wanamwangalia kwenye mitandao ya kijamii ni Harmonize. Vipi mwenendo wake kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naona kwenye mitandao kama ambavyo na wewe pia unaona. Sijui sasa siwezi kuhukumu kwa namna moja au nyingine, lakini kwa video ambazo naziona kusema kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kujistiri sana. Ndio maana unaweza kukuta hapa ukiona mtu hata kama hajafunga, lakini siwezi nikala hadharani ama siwezi nikaongea lugha mbaya hadharani. Lakini kama hivi vitu anafanya hadharani vile ni kwa mtoto wa Kiislamu ni kitu kibaya, ni kitu kibaya, ni kitu ambacho kinahitaji kukemewa, sio tu kwa sababu tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ni mtoto wa Kiislamu, lakini pia ni kioo cha jamii. Tumia miadarati hadharani ni kitendo kibaya. Umeshanifahamu vizuri, na sheria zetu zipo pembeni. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba anachokifanya sio kitu kizuri, lakini sasa hatuwezi kumhukumu. Maana tunaambiwa hata kuposti. Sasa tunakuwa na hofu hata kuposti. Wewe sasa hizi ushaona nani ameposti, oya kina waka huku kina waka Steve, unajua zile hakuna. Umeshanifahamu vizuri. Ndio maana wengi wanauliza kuna promo zinaendelea za nyimbo, unakuta watu wafanye zile promo kama tofauti na kwa sababu wanaendana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwangu mimi sio kitu kizuri kama kweli, maanake sitaki kuhukumu. Kama kweli anaweka zile, sio kitu kizuri kinachoendelea mtandaoni, sio kitu kizuri kabisa.
Vipi mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana, kazi yetu kubwa ni kuwaletea mastori ya mjini, na kama ambavyo unaona mbele yangu nimekutana na mmoja wa wafanyakazi, mmoja wa watangazaji wazuri wa kipindi cha Mashamsham cha pale Wasafi, si mwingine ni my big brother Idris Kitaa. Kuna mengi sana tunatamani kuyajua mastori ya mjini, mimi leo nipo naye. Mambo vipi?
E bana, nashukuru sana ndugu zangu, karibuni sana ndugu yangu Steve, pamoja na ndugu yetu kameramani, piga kinjunga lakini fresh kwa sababu ni siku ya mvua.
Okay.
Kwa hiyo karibuni sana, na nimefurahi pia kuwaona ya.
Mwezi unaenda mzee wangu, tunafunga.
Mwezi unafunga, ila sasa tunafunga vizuri na wengi tunafunga, ila zinapokelewa. Yaani hapo ndo changamoto hapo.
Okay.
Maana hapo kwanza ndo tucheke hapo, zinapokelewa.
Tunakaa njaa tu.
Inawezekana unamwangalia mtu kwamba unahisi somo yake inaenda kweli, kumbe ya kwako ndio haiendi, ya mwenzako inakwenda. Naam.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kabla ya mwezi mtukufu kuingia na mwezi kuingia ukaviacha. Ni vitu gani hivi viwili tu?
Okay. Moja ni kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu. Hamna bwana tani. Lakini kimsingi unajua kazi zetu kama vijana zinakuwa zina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nimeacha kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwanza kupokea kazi mbalimbali za UMC kama nilivyokuambia, lakini pia kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Sio kwamba nimeiongea kwa nani, mimi nimeitumia kwa lugha ya kiserikali zaidi, lakini inawezekana ndugu yangu Steve ukajipatia pesa kwa kitu ambacho unajua kabisa hapa nimeongopa, ila umepata pesa, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vya kujizuia kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameleta ili imani zetu ziweze kunyanyuka kwa uzuri zaidi. Na tunautumia, mimi napenda kutumia mwezi kusema kwamba ni karakana. Inawezekana ukua ukimcha Mwenyezi Mungu, ukua ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini mwezi huu unakuja kwa ajili ya kukubadilisha nafsi yako wewe, kukuvua, kukuandaa. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe. Pengine mwezi ukiisha utaendelea na imani ile uliokuwa nayo, unajua zile. Hilo ndo swali kubwa zaidi. Ndio.
Ila mimi na ndugu yangu Idris hapo, mwezi ukiisha tunaendeleza yale mambo yetu, aluta continue, pesa tunaitafuta ilipo kwa njia ile ambayo tunaendelea kuipatia.
Sijasema hivyo, lakini lolote linaweza ikatokea.
Ila ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu ili kwamba tulichokiona katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nafikiri hata ukiona njiani huko dada zetu wamejistiri vizuri, dada zetu wanavaa vizuri kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kurudi katika nani yako, kila mtu anakuwa na namna yake mwenyewe. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tu atujalie moyo wa ujasiri ili ambao tumeacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuyaache kabisa. Naam.
Okay, sisi huwa tunawaangalia watu maarufu wasanii kwa sababu ni watu ambao wanaonekana kwenye ma TV, kwenye mitandao tunaona kwa sana, lakini pia ni watu ambao tunawatolea mifano. Kwenye mwezi huu wa mtukufu Idris Kitaa, ni wasanii gani ambao wameona wamefanya vizuri, wanaenda sawa na mwezi, lakini pia ni wasanii gani ambao wanaona hawa hawaendi sawa na mwezi, ile hali ile dini ni ya kwao na vitu kama hivyo?
Na mwezi. Safi, swali zuri sana ndugu yangu, na niseme kwa dhati ya moyo wangu, nikiwa kama sasa hivi mshabiki wa kawaida kabisa, nikiwa kama Mtanzania wa kawaida, naomba nizungumze kwa namna moja au nyingine, sisemi kwa ubaya, lakini kwanza kwa mpaka sasa hivi nambari moja nitampa Bwana Nasib Abdul Diamond Platnumz, ambaye kwa jana amefanya mimi kwangu ni tukio zito zaidi. Kwanza amefuturisha wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefuturisha kipindi ambacho mama yetu ametoka kutuzindulia filamu yetu ya Royal Tour ambayo itatangaza utalii wetu, itakuja kwa watoto wetu huku kutuletea madarasa. Lakini pia hajaishia hapo Diamond, sio kwamba akafuturisha tu wabunge, kutoa milioni 10 kwa ajili ya madrasa, kutoa milioni 10 kwa ajili ya madrasa. Manake watoto wadogo tunafundishwa wale elimu zitakuwa zaidi. Umeshanifahamu vizuri. Hivi kila mtu sasa hivi ukiniambia hapo Steve, tukiacha kutoka ule mafundisho, mimi nimetoka kwenye madrasa, tusipotengeneza kizazi cha kuwa watu wenye hofu ya Mungu, watoto wetu wenye hofu ya Mungu, ambaye amepita kanisani, huyu amepita msikitini, tunakuwa na kizazi cha aina gani? Wewe niambie Steve, mara ya mwisho kumuhimiza mwanao twende kanisani lini? Unajua tuongee tu vitu fact. Kwa hiyo kutoa kwa sababu madrasa itajengea vijana wengi kuwa na hofu ya Mungu, mwisho wa siku elimu itatembea na nchi yetu itakuwa kwa usalama zaidi. Naam, kwa hiyo wa kwanza huyo ni Diamond. Wa pili niseme Alikiba, kwa sababu sijamuona mitandaoni muda mrefu, sijamuona akicharuka mitandaoni. Moja kati ya vitu ambavyo kujizuia ni pia mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna vitu vingi sana tunaviona. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini kwa hiyo sijamuona mitandaoni, na nafikiri Mwenyezi Mungu amjalie kama alikuwa kwenye funga, nafikiri ina mwelekeo ya kuwa funga sahihi zaidi kwake. Watatu wamefungana sasa hawa Shilole pamoja na dadangu Eshabweti, kwa sababu wanafutulisha, tunaona kwenye ni baraka za Mwenyezi Mungu, mbali na kwamba wanafanya biashara, lakini maskini ya Mungu ile tu juhudi ya kwenda kuweka buffet watu wafuturu ni kitu kikubwa sana. Mwingine ni kwa wanaume inakuwa ngumu kuchanganua. Lakini kwanza hapo nicheke hapo, umenielewa vizuri. Lakini mwingine ni dadangu pia, nimeona anatoa mafundisho mazuri kwenye Insta, dadangu Zamaradi, kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia bwana nimpongeze kwa dhati kabisa huyo Lulu Diva bwana. Lulu amenifutulisha mara tatu mzee. Piga, unajua futari yote tunasema lazima iwe na shombo shombo, eh? Kwa hiyo lazima awepo. Umenielewa vizuri. Piga bwana futari hatari Lulu. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo namshukuru pia. Kwa hiyo ni katika hao watu ambao wanafunga, Mbosso pia. Mbosso pia naye amejikinga kwa uzuri zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo hao naweza nikataja kwa haraka haraka. Yani kwa mimi mtazamo wangu, kwa sababu mimi si hukumu mtu yoyote.